Zan TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anasema kuwa mapinduzi ya Zanzibar na muungano wa Tanzania ni lazima yadumishwe. Hivyo anashangazwa na baadhi ya vyama kudai kutotambua muungano ama mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo anawaasa kutambua misingi mikuu ya taifa la Tanzania.
Tusijaribu hata siku moja kufanya utani na dola. CCM ndio yenye uwezo peke yake, na mimi nataka niombee kura wagombea wetu wote.
Ni maneno ya busara aliyosemwa na Dr. Ali Mohamed Shein wakati wa mkutano wa kampeni katika kijiji cha Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja, wakati akimnadi Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya CCM. Hapa anaweka wazi kuwataka wananchi wa Zanzibar kuchagua CCM ili kuendeleza misingi ya kitaifa tofauti na vyama vingine.
Viko vyama vingine hawataki, wanasema wazi wazi hawaoni haya.
Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Zanzibar anaendelea kuwahakikishia wananchi wa Zanzibar kuleta mabadiliko makubwa katika kuinua uchumi, huku akiahidi kuzitatua changamoto nyingi zinazowakabili wananchi wa mkoa wa Kusini, hasa katika wilaya ya Kusini kama upungufu wa maji kwa asilimia 25, ajira, afya, elimu na kilimo.
Wapa taaluma ziendane na soko la ajira. Kwa hiyo masuala ya hoteli, masuala ya uvuvi na masuala kama hayo ya ujenzi wa miundombinu yatapewa kipaumbele katika
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Bashiri Ali anaendelea kusisitiza kuwatunza wazee kama alivyoanzisha Dr. Ali Mohamed Shein. Pia amesema Chama cha Mapinduzi kitaendelea kusimamia sheria na haki ya kila mtu na hawatababaishwa na wapinga maendeleo.
waenzi wazee wetu. Msimamo wetu ni kusimamia haki ya kujitawala kama taifa huru, kwa sababu haki zote msingi wake ni uhuru wetu, mapinduzi yetu na muungano wetu. Hatutachokozeka.
Mjumbe wa kamati ya siasa katika mkoa wa Kusini ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Ayubu Mohamed Mahmud, anasema kuna kila sababu ya wananchi wa mkoa huo kuendelea kuchagua CCM hasa kwa utekelezaji mkubwa wa ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015-2020.
Pekee tumepata fursa kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kujengewa chuo cha amali katika eneo la Kisongo hapa Makunduchi.
Endelea kujenga matumaini hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hasa kwa kuamini kuwa mgombea wao ataendeleza yale yote mazuri yaliyoachwa na Dr. Ali Mohamed Shein. Sumaiya Simai, Zan TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Zan TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.